Ankali, boli limetembea.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ile kauli ya kupigwa ni kutaka si ipo?
Wewe ndio umesema.
Kocha, labda utuambie uliwasomaje De Agosto, lakini pia kitu gani ambacho kilipelekea mpaka mkapata ushindi mabao 3 ugenini dhidi ya 1?
Sawa.
Kwanza kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tulijiandaa kwenda kupambana. Unajua Agosto ni mabingwa wa Angola, kwa hiyo tukwenda kupambana na mabingwa. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho tukipanga na kile ambacho tukitrain Mungu amejalia kimefanyika vizuri, tumepata matokeo. Hilo ndilo kubwa. Lakini mechi haijesha, ligi naamini huu ushindani haujesha kwa sababu tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza Angola na mechi ya pili tumecheza nyumbani hapa. Kwa hiyo tumetanguliza mguu mmoja tu mbele. Kwa hiyo tuende tukajitahidi tujipange vizuri, tu mguu mwingine tuuvute. Inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana.
Kiufundi labda utajipanga vipi sasa kuhusiana na mabadiliko ya wachezaji wako katika mchezo uliopita kuelekea katika mchezo wao?
Wakati huo ukifika nitaeleza, kwa sababu siwezi kuzungumzia tena ufundi sasa hivi wakati ufundi ushafanywa jana. Huo ufundi mwingine ni wiki inayokuja. Muwe na subira kidogo.
Mwalimu, wengi wana michezo wengi wa Tanzania wengi walikuwa wakidhani kwamba Simba ikienda kule isifungwe ama idraw ikija huku imalize kazi, lakini tumeona kama kazi umeanza kuimalizia kule. Tuelezee imekuwaje?
Narudia kwa kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tulichokipanga, tulichokusudia kukifanya, Mungu akakibariki tukapata matokeo. Sio la msingi sasa hivi ni kujipanga na mchezo ujao tu.
Kitu gani uliwaambia wachezaji kabla ya mchezo ili kuwatoa kwenye ile mentality kwamba wako ugenini na pengine De Agosto ndio
Ni kwamba wako kwenye mashindano, tumekwenda Angola kushindana. Kwa hiyo tujitahidi kushindana kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa mchezo mwingine, kwa uwezo wa Mungu pia tupate matokeo tena mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Kunaonekana kuna partnership kubwa kati ya Clatous Chota Chama na Moses Phiri. Labda hii unaizungumzaje kama kocha na unakufanya unakuwa comfortable
Ni kwa sababu ni wachezaji wa Simba na wameletwa Simba kutumikia Simba. Kwa hiyo wanatimiza wajibu wao.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaandikwa sana mitandaoni ni kukuimba wewe Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, watu wanafurahi na kile ambacho unacho. Kila siku wanasema wana Simba niombeni Mungu, niombeni Mungu. Wanakuimba sana, wanakupenda sana. Una neno lolote kwa wana Simba?
Kwamba na mimi pia nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Shukrani.
Unawaambia nini kuelekea mchezo unaofuata sasa?
Inshallah tujipange vizuri tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Shukrani sana kocha.
Mbarikiwe sana. Haya.